Bwana, hatimaye na yeye mnyama bwana ameachia kitu chake kizuri kweli kweli kuelekea hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na wao tulikuwa tunasubiri kwa hamu, je, watazindua? Hatimaye wamezindua jezi zao rasmi ambazo watazitumia kuanzia hatua hii ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika na kuendelea. Lakini Simba bwana, walichokifanya wao wametumia jezi zile zile ambazo zinatumika kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tofauti pekee kwenye hizi jezi ni logo tu. Wameondoa logo ya NBC na kubandika logo ya CAF, yani ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Huo ndio tofauti, lakini jezi ni zile zile ambazo wanazitumia kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara na mashindano yote. Simba wakutaka mbwembwe, lugha nyepesi unaweza kusema hivyo. Sasa watu tukujuze kwa nini Simba wameamua kufanya hivyo na wameamua kuzizindua jezi zile zile. Basi ungana nasi bwana, sako kwa bako, ili usielelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote ile, yakiwa pia yanapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilo ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, atakuja kutamba nayo kijana wako. Lakini kama itoshi pia bati zetu hazipauki na wala hazishiki kutu. Karibu kiwandani tukuhudumie, usisubiri uteseke, usubiri mvua inyeshe ili ukinge panapovuja na mabeseni pamoja na masufuria. Njoo tukupatie kilichokuwa bora zaidi. Mapunda Steven, uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Uzima upo?
Mungu ni mwema.
Yes.
Namshukuru sana kwa zawadi ya uhai.
Okay.
Uhai ni zawadi.
Ni kweli huwai ni zawadi Mapunda.
Yeah.
Lakini klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba bwana, tumewasifu wana mbio wakapitiliza mpaka stendi. Yani kwa lugha nyepesi kwamba tuliwasifia hizi jezi nzuri hizi, Simba mmetisha, wameamua kuzing'ang'ania, hawakutaka kabisa kuzibadilisha.
Bwana we. Bwana we. Yaani umepatia mwandiko afu unaanza kuleta mbwembwe.
Simba hataki kulemba mwandiko. Unalemba mwandiko kwenye imla.
Yaani wamekandamizia kwenye jiwe afu mwandiko umetoka kinanda, afu unataka tena waanze warudie tena.
Ndio maana nakuuliza swali, unaweza ukalemba mwandiko kwenye imla kaka?
Uliandikaje waandike upya? Haiwezekani. Haiwezekani.
Unanipata uzuri eh?
Yeah, haiwezekani.
Wanasemaga kimfacho mtu.
Chake.
Simba wameamua kutumia jezi zao zile zile, leo wamezizindua.
Kabisa.
Hii inatupa picha gani na nini hasa ambacho nakiona? Kwa sababu naona pia baadhi ya watu wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti, wengine wakiwa wanapiga misumari kwa maana ya kuzibeza jezi hizo za wekundu wa Msimbazi Simba na kusema ya kwamba umeona, waliacha jezi zimeshindwa kuuzika, jezi zimebaki kwenye mastoo zaidi ya jezi 700,000, wameona aibu wakaamua zilete hizi. Watu wanazungumza mengi zaidi. Kwako wewe mchambuzi wa mpira Steven Mapunda, usio na makando kando, tuambie nini hasa ambacho nakiona?
Of course mimi nawapongeza Simba na wapa kongere kubwa sana kwa sababu ili jambo la jezi wao wamelitengeneza strategy ambayo imekuwa ya hali ya juu, imekaa katika weledi mkubwa sana.
Okay.
Watu ambao wanaweza wakanisikiliza kwa hisia wanaweza wasielewe kile ambacho mimi nataka nikimaanishe, lakini ukweli ni kwamba wamefanya kitu kwa weledi, wameweza kufuata zile staha pamoja na steps za kuelekea katika mafanikio ya kisoko.
Ndio. Yes.
Wewe utakuwa shahidi mwanzoni mwa msimu huu walipokuwa wanataka kuelekea katika masuala ya jezi, kuna jezi zao ambazo zilivuja kama unakumbuka. Baada ya kuvuja zile jezi zenyewe sio zenyewe, zenyewe sio zenyewe, mwisho wa siku wao wakaja wakatoka na jezi zingine wakasema kwamba zile hazikuwa zenyewe. Of course ukiangalia zile jezi ambazo zilivuja na jezi ambazo zilikuja jezi ya original kabisa, tofauti zilikuwepo kwa mbali, lakini pia ukweli ni kwamba Jayrutty aliingia gharama nyingine ya kuweza kuziprint jezi nyingine na kuweza kuongeza ubunifu katika graphics ya jezi mpya.
Yeah.
Kwa hiyo unakuja kuona sasa hasara za namna kama hiyo, kwamba kama ni kweli ilikuwa ni jezi walikuwa wana lengo la kuweza kuzileta kwa wanachama, zikavuja kabla hazijafika, alafu akaamua kufanya tena mzigo mwingine ukaja kwa wanachama, alafu mzigo ukapokelewa kwa mikono miwili.
Yeah. Yes.
Wewe utakubaliana na mimi pia ni shahidi katika hilo kwamba msimu huu Simba Wamejitahidi kutengeneza jezi ambazo zimekuwa na mvuto mkubwa sana.
Kabisa.
Ukiangalia kwanza designing ambayo ilitumika, ukija ukiangalia pia hata material ambayo ilikuwa imetumika ya jezi, lakini pia mara nyingi sana watani walikuwa wakiwatania kwamba makorokoro makorokoro, lakini ukiziangalia jezi za safari hii unaona kabisa kwamba kuna maeneo mengi sana walikuwa wameweza kujitahidi kuweza kutibu.
Yeah. Ndio. Yes.
Lakini pia ni jezi ambazo ukiziangalia kiukweli, wanaopenda mpira na wasiopenda mpira wengi wameonekana wakiwa wamezivaa jezi hizi, hususan jezi ya blue. Ni jezi ambayo ilionekana ni jezi ya kupendwa sana, hata wale ambao wasiojua mpira ilikuwa ni sehemu ya mtoko wao.
Yeah.
Kwa hiyo hata kama ningelikuwa mimi mfanyabiashara nisingeweza kuopt kuleta bidhaa mpya wakati ninayo bidhaa ambayo imekubalika sokoni na imeonekana kufanya vizuri. Na wewe unafahamu kwa misimu miwili mitatu hapa nyuma, Simba kwenye swala la ubunifu wa jezi limekuwa halifanyi vizuri sana.
Okay.
Ukiangalia na msimu huu toka ingie Jeru tumeona kabisa kwamba kuna kitu bora sana ambao wameweza kukifanya.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mpango wa marketing strategy, mimi naona kwamba Simba wamekuwa sanjari kabisa na wameenda vizuri, kwa maana ya kwamba ile mzigo ambao tulikuwa tumeutoa mwanzoni umekubalika sokoni. Hatuna haja ya kuweza kuinkaa kosti mpya wakati ule mzigo tayari ulikuwa unaelekea kwenye mauzo mazuri zaidi.
Okay.
Mimi nafikiri kwa sasa watakuwa wameongeza kopi za mzigo mpya. Kwa maana gani? Kwa sababu wametoa nembo ya NBC Premier League na kuweka CAF Champions League. Kwa hiyo ina maana kwamba ile cost ya kuweza kudesign upya na kuweza kuprinti imekuwa imepungua katika eneo la drafting, na yote inakwenda katika kuprinti mzigo mpya kuingia sokoni.
Okay.
Nikiangalia jezi nyekundu, rangi zake hawajatoka katika misingi ya timu ya Simba Sports Club. Rangi nyekundu ndo rangi yao ya kuamini ushindi, ndo rangi yao ambayo imekuwa ikitawala zaidi, na hata wale ambao wana itikadi za timu, kitu chekundu kwao kimekuwa ni kitu ambacho ni adimu zaidi kwao na kitu cha thamani kubwa sana katika maisha yao.
Yeah.
Naona jezi nyekundu imekuwa ikiwa imefanywa haki vizuri kabisa, na jezi ya blue pia Wonders. Jezi nyeupe peke yake, mimi kwa upande wangu kama ningekuwa nagawa asilimia, basi jezi nyekundu mimi naweza nikaipa 90%. Jezi ya blue naweza nikaipa 95% kwa maana ya kwamba ya kupendwa na kuwa na mvuto mkubwa. Jezi nyeupe naweza nikaipa 85% kwa sababu
Nyeupe umezipa asilimia mara mbili. Nyeupe umezipa asilimia mara mbili.
ya nyekundu ndo nimeipa 90%, alafu nikasema nyeupe naishusha mpaka 85%, lakini hii ya blue naipa ya blue ndio nilihitaji mwanzo, nilisema kwamba ya kupendwa.
Okay. Ndio umeitaja sasa hivi. Yeah. Hapana, ulitaja nyeupe mara mbili Mapunda. Kazi na umri.
Sawa, ya blue nimeipa 95% kwa maana ya kupendwa, sio kwa maana ya kiitikadi, kwa maana ya kupendwa kwenye designing yake imekuwa ni designing bora, hata asiyependa mpira anapenda kuivaa.
Okay.
Kwa hiyo ina maana kwamba ni mtoko, yani jezi ya blue imekuwa ni mtoko kwa wana Simba, ni mtoko kwa wapenda jezi za mpira. Unajua kuna mwingine anaweza asiwe shabiki wa Simba lakini akapenda kuivaa jezi ya Simba, lakini jezi ambayo naona itapendwa zaidi kuvaliwa ni jezi ya blue, kwa maana kwamba inaweza kuwa mtoko wa kwenda disco, mtoko wa Christmas mwezi huu Disemba, na mitoko mingine ya kifamilia. Nafikiri jezi ya blue inaweza ikachukua hatamu kubwa sana.
Bana we, hivyo ndivyo ambavyo Simba wametambulisha jezi zao, lakini taarifa ndivyo hivyo tena zinaeleza ya kwamba Simba wamefikia uamuzi huo wa kuzirejesha jezi zao zile zile sokoni, ni kwa sababu kuna mzigo ambao umebaki mkubwa ule ambao umekuja mara ya kwanza. Kwa hiyo nini kifanyike? Wakaamua tu hata tusipate gharama nyingine, tuwasogezee mzigo huu sokoni. Tutaondoa tu nembo ya NBC na tutaweka nembo ya CAF, alafu mambo yanakwenda kujarabu kweli kweli. Wanasema pisi ziko nyingi mno hizo ambazo zimebaki, lakini swali la kujiuliza la msingi ambalo wewe mwanamichezo mwenzetu nataka udrop hapo chini comment yako niambie, lakini na wewe Steven Mapunda unajibu vizuri. Je, kwenye upande wa mauzo itakuwaje? Kwa sababu jezi hizi ndio hizi hizi ambazo wana Simba wanazo mtaani. Je, shabiki wa Simba atakwenda kuinunua nyingine ya pili awe nayo kwa sababu ya kimataifa? Tofauti ni logo tu hapa, inaweza ikashawishi Simba kuuza hizi jezi, hata kama kweli inavyozungumzwa ni kwamba mzigo huu bado upo mkubwa.
Kwa mtu ambaye anaipenda timu yake, kwanza tofauti kubwa ya NBC na CAF Champions League, tofauti mbili kubwa sana, kwamba unaweza ukawa na mzigo kwamba leo natoka ki Champions League leo, Natinga ya Champions League naingia mtaani.
Yes. Okay. Okay.
Bwana, leo nataka nitoke KNBC, natinga na nakuwa proud kwamba nini, ni kwamba
Ndio. Lakini mtu mpaka agundue ni lazima kuone kwenye bega.
ni Simba. Yani unajua utambulisho wa jezi, yani kwamba utambulisho wa jezi ni kujua kwamba wewe ni timu gani. Yani huo ndio kubwa zaidi kwamba umevaa jezi ya Simba basi. Na ndio maana unakuta wakati mwingine unakuta kuna mtu anaenda msimu labda msimu wa tatu, lakini bado anaivaa jezi ya msimu miwili iliyopita, lakini bado anatambulika kwamba huyu ni shabiki wa timu fulani.
Okay.
Kwa hiyo upande wa kuvaa jezi kuweza kutambulika kwamba wewe ni mfuasi wa eneo lipi, una support timu ipi, hilo ndo jambo kuu na la msingi zaidi. Lakini katika eneo hilo la kwamba kuvaa yenye nembo ya CAF Champions League, kuvaa yenye nembo ya NBC, tafsiri yake ni kwamba mtu anaamua tu kwamba leo natoka kimataifa, leo natoka kitaifa zaidi.
Yeah. Sawa bwana, hivyo ndivyo ambavyo Steven Mapunda amejaribu kunijibu baada ya kuuliza swali langu.
Yes.
Je, ni kweli Simba watanunua tena jezi zao ikiwa ndio hizi hizi ambazo wako nazo? Ulinunua tatu, je, utarejea tena kununua tatu zile zile? Tofauti ni logo tu ama nembo ya kwenye bega lako, kwenye mkono wako wa kuume. Unaweza kudrop comment yako hapo chini ukatuambia kinaga ubaga, je, wewe umepokeaje? Lakini shime na kongole kwao Simba kwa sababu uzi huu bwana ni uzi mzuri kweli kweli. Huu ndio ule uzi wa kimataifa ambao Simba wenyewe wakiuvaa wanatamba nao, na kale kagoma chao kale wanakuambia sio leo toka zamani mnyama ana mpinzani.
Ehe, hatari.
Hizi jezi bwana. Mimi naitwa Nicholas John, lakini nguvu kubwa tulikuwa tunapewa na Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matirio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati pia utapata misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Lakini kama itoshi bwana, bati zetu hazipauki na wala hazishiki kutu. Usiteseke kulala mabeseni pamoja na masufuria, usubiri inyeshe kingi panapovuja, wakati sisi tupo tena, tupo kwa ajili yako. Piga simu haraka iwezekanavyo kupitia nambari ya simu ya 0715 1866 72. Narejea tena ni 0715 1866 72. Jina langu naitwa Cisco Michael, amesimamia mchongo mzima kuhakikisha kwamba sauti na picha inaonekana mujarabu kweli kweli. Mapunda Steven amezungumza mengi na mazuri, na yeye ametupa zile small small details, lakini bila kusahau mzee wetu protocol si mwingine bali ni Mfuaisa Myovela. Yeye amehakikisha kwamba protocol zote zinazingatiwa kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Lafudhi nzuri, matusi, lugha zisizofaa, kejeli, seti, basi amehakikisha vyote vinakwenda kuwa mujarabu. Ukiona tumezingua sehemu, basi jua Mfuaisa Myovela amefanya kazi mbovu kweli kweli.